Over 200 women groups in Mombasa have received a major boost after being trained on expanding their businesses. The training offered by Ishma Halal Company is targeting women businesses with the aim of educating them on the methods to expand their businesses. The chief executive officer of the company, Hamisi Kiwaka, says businesswomen need to register their businesses to enable them get funding from the government. Founder of the company, Aisha Omar, asked women to embrace digital systems.
Hakuna vitu. Maji imeisha si? Jamaa anakupigia video call, unachagua zenye unataka.
Tunafanya business women training program kwa sababu tumegundua kwa wamama wetu kuna there's so much illiteracy gap knowledge ambao walikuwa wanahitajika wajue katika biashara zao. So tulipanga program ya kuwa tunawafundisha kuhusu brand in their business, how they can brand their businesses and to be known the market at the moment, na pia tunafundisha ethics.
Tutaweza kuwaweka hawa wamama katika makundi mbalimbali ama SACCOs mbalimbali ili wawe na nafasi pia wao kuweza kuaccess zile pesa za serikali. Na vile vile ningependa kusema ya kwamba wamama ndio kioo cha jamii.
Mimi wakati nikiwa Chamber of Commerce tulitembelea South Africa, tulitembelea Namibia, tulitembelea Botswana na nchi zingine nyingi sana. Na zile nchi tulikuta women in mining ni kitengo kikubwa sana. Tutaianza pia kuelimisha wamama wetu. But kitambo tukiwaelimisha, tunataka pia na ministry ingie katikati itusaidie.
Farmers have been cautioned.